Mwanangu, mimi sasa hivi sio mchome, mimi ni shushushu.
Shushushu.
Na leo nilikuwa nimekuja kuwashushua Yanga. Cha ajabu nimeshushuliwa.
Umeshushuka wewe sasa.
Ndugu yangu, yaani kuna moment unaangalia mpira hadi unaishiwa power. Yaani unaangalia Yanga hadi unaishiwa power.
Mawili Madrid.
Yaani Yanga anacheza hadi unajiuliza hii formation wameitengeneza lini? Lakini unakuja kugundua Yanga wamepunguza maneno. Katika uhalisia wa maisha, sehemu ya hela weka hela, sehemu ya maneno weka maneno. Yanga sehemu ya hela wameweka hela. Ukiangalia thamani ya Allan Okello, Depu, Pacome, Duke, Mudathiri, yani unaona ni mamilioni ya hela yanatembea pale uwanjani.
Na analipa pia.
Yanalipa. Yanga shaacha maneno. Mwanangu, Yanga inacheza hadi unakaa unasikia vinyweleo vinasimama. Yaani mwili unasisimka namna.
Hatari.
Unawishi kwamba hili pira lingepigwa Meja Isamunyo. Aya.
Lakini ndio basi tena.
Ndio haiwezekani. Unamchukua mtoto mdogo ambaye hajui mpira, unamuonesha ile mechi ya Mtibwa na timu yangu mimi Simba. Unamuuliza taja Simba iko wapi?
Atakwambia huko.
Atakwambia Mtibwa ndio Simba. Timu haichezi.
Imelala.
Yaani timu imepoa. Taarifa nilizopokea kutoka Tunisia, wananiambia Tunisia wamevunja kambi. Wale Esperance wamevunja kambi, watapigiwa na simu wakusanyike waende wakacheze mechi ya Simba. Wanasema tunakaa kambini, tunajiandaa na timu gani? Tumefikia hatua hiyo sisi.
Kazito.
Aibu, fedhea. Ukiangalia tu wamerelax. Tena kwa jeuri, msemaji anatuambia kama una moyo mdogo usije. Ina maana balaa bado zito.
Mwanzo naanzo.
Mimi moyo wangu mdogo. Niko hapa KMC, nakula raha zangu. Niteseke kisa nini?
Na kipepo baridi.
Baridi, unaangalia mpira, watu wanapiga draft zao pale. Magoli ya kistaa, magoli ya kupostika, una enjoy, unarudi nyumbani.
Kwa matokeo ya jana ya timu yako, maana japo umesema umeihamahama kidogo, ni uelewe, unaingia unatoka, unaingia unatoka. Unaiona wapi Simba kwenye msimu huu?
Tusikosee sana heshima chama langu, lakini naliona linagombania nafasi ya 4. Inategemea madhaifu ya Singida ndio inaweza ikarudi nafasi ya 3. Madhaifu ya Singida ndio yatatupa nafasi ya 3. Azam hatumuwezi, Yanga hatumuwezi.
Kidogo mnamuona
Singida. Kwa sababu Singida na sisi kuna kaufamilia familia. Wachezaji wao wanatupa. Lakini Singida angekaza nafasi ya 4. Tupo. Tuna deserve kuwa pale. Hali ni mbaya. Kipindi ja msimu huu wa mwaka jana timu inaenda shirikisho. Niliwaambia huko hatutoki. No, hamna hata mipango ya kutoka kule. Kwa hiyo msimu huu naiona tena Simba shirikisho.
Mchoma, acha tuzungumzie ukweli. Hivi unaona kama ni sehemu gani ambapo kuna tatizo katika upande wa Yanga, wa Simba?
Simba tatizo viongozi mabepari, mabedui, wababe, watata, wana mifumo ya kikoloni. Ukiwakosoa wanakupa msala. Na sio msala wa kitoto. Msala kweli. Yaani hadi wazazi wanalia. Yaani wewe ndio umepewa msala. Mama yako nyumbani analia, anasema mwanangu kaisha. Kitu cha pili, wachezaji wanakaa wapi? Wachezaji wanakaa wapi? Usiangalie wachezaji fitness imeshuka. Lazima uangalie wanapokaa. Mchezaji ukimweka kwenye apartment, kuna uwezekano magoli ya nyumbani ni mengi kuliko ya uwanjani. Unawaua wewe mwenyewe kiwango. Yanga kipindi cha Gamondi walitoka kule kambini wakarudi mtaani. Yanga ilikuwaje? Si hadi Tabora alikuwa anajipigia. Wakaangalia solution ni nini, tuwarudishe kule. Wamewarudisha, timu imetulia. Kwa hiyo Simba wachezaji wanakaa wapi? Na ndio maana viongozi sisi tunawalaumu. Kwani ukiiga kuwatengenezea kambi wachezaji, kosa liko wapi? Wakae sehemu moja. Kwani wachezaji wa Yanga hawana nyumba zao, hawana apartment? Mbona wako Avic Town? Watengenezee sehemu moja wakatulie, wakatulize viuno na miguu.
Wasimalize utepe.
Wanamaliza uloto. Rushine Roka akimbi kachoka.
Yuko hoi.
Taabani. Kiangalia wachezaji Utasema umetoka geto, wakaua goli tatu ndo wakaja uwanjani, wamechoka. Kwa kabla hujalalamika, tafuta solution ya haraka. Kama labda kule Mbweni ndo unawapeleka wafungie, wawekee walinzi kweli kweli, mchezaji asitoke, ulinde afya ya mchezaji, itatusaidia.
Hivi kweli Mchome, Simba inapoteza kiasi kwamba mpaka mashabiki wa kike wanazuia kuingia uwanjani?
Simba mashabiki mademu wasiingie, wanazuiliwa.
Wanasema inabidi aweke roko hiyo.
Hamna. Yaani wale mademu kwamba wanaenda kuwatega wachezaji.
Kwa wachezaji kwa washinda kucheza na angalia apiga jicho.
Hamna. Yaani Simba ile tukubali tu. Hichi kipindi tulicho nacho ni kigumu. Njia za tahadhari zifanyike kwa haraka. Wawatoe magetoni, wawakusanye, waweke sehemu moja. Itasaidia. Mimi ushauri wangu ni huo. Ikishindikana wafukuzwe wote, waletwe wengine wawekwe kambini basi.
Kikosi chote kipopotuke.
Fukuza wote. Kwani Yanga hajawahi kufanya hivyo?
Fanya.
Sasa fukuza, leta wengine, maisha yaendelee. Washabiki tutalalamika hadi lini? Kama mimi nimelalamika kesi. Mwingine atalalamika agi kesi. Watatokea wengine wataongea kesi.
Leta mashushushu.
Sio vizuri. Kwa hiyo wasajili wachezaji wenye quality. Unamsajili mchezaji kanyoa ndevu, ana vipele, alafu unatuambia na miaka 22 ana pete hadi ya ndoa. Wewe mcheza mpira miaka 22 kaoa.
22 kweli. Na midevu kabisa.
Na midevu amepalua, yani ukiangalia kidevu hadi vipele. Amna yule mchezaji live miaka 30. Kwenye teti 22 tunajidanganya wenyewe. Muangalia Allan Okello, unaambiwa na miaka 25. Mchukue yule mwenye miaka 25 na huyu miaka 22 uwalinganishe hivi.
Fananisha.
Utaona uhalisia. Kwa hiyo tutoke kule kwenye fix fix, turudi kwenye uhalisia. Tunahitaji mchezaji mzuri aje mzuri atusaidie, hali ni mbaya. Vilabu vikubwa vingapi vimekufa? Timu itawataiua ile. Mimi niko hapa. Mimi nikikosa furaha kule nakuja hapa KMC na upoza.
Utakuleta umbali. Mjini kabisa.
Nauli Bukujelo nafika hapa napoza moyo wangu narudi nyumbani.
Usafiri 24 hours.
Kabisa. Kwa hiyo hii draft wanaolipiga Yanga, kama kuna dabi ya Simba na Yanga, Simba tutume kama ipo hivi kesho kutwa tu hapa tutume wawakilishi wakatusaidie.
Utaki nini tena? Ipo. Mwezi wa 3, sio mbali.
Mimi ushauri wangu ni huo.
Kwa kumalizia, lolote la kuambia mashabiki wa soka?
Simba mbovu. Simba.